Rasmi bunge la 13 na kwanza chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii ndiyo siku ya kwanza Ruto anafika kwenye makao ya bunge kama rais. Mwanahabari wetu Shadrack Kariria amekita kambi katika maeneo hayo ya bunge la kitaifa na tunaungana naye moja kwa moja. Hebu na tueleze hali halisi hivi sasa ikoje katika maeneo hayo ya bunge la kitaifa, Shadrack?
Niko katika majengo ya bunge la kitaifa pale ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufika muda wote ili kuweza kulifungua rasmi bunge la awamu ya 13, ambapo shughuli ama kuja kwake katika maeneo haya ama katika majengo haya ya bunge siku ya leo yatakuwa na umuhimu mkubwa, kwani kuanzia hapo sasa mabunge haya mawili yatakuwa na kile idhini ama kisheria kukubalika kuendelesha shughuli zake za kikawaida. Na siku ya leo ni mambo mengi tu yanatarajiwa kufika hapa, ikifikirika kuwa ama Wakenya wakikumbuka kuwa siku hii ni siku ya kwanza kabisa kwake Rais William Ruto kuhutubia bunge la pamoja ama kikao cha pamoja, ambapo wabunge kutoka katika bunge la kitaifa na wale wengine kutoka katika bunge la seneti watakuja pamoja katika majengo haya siku ya leo ili kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja na kushia ama kukaa kale pale katika kushiriki kikao cha pamoja pale ambapo Rais William Ruto ndiye anatarajiwa kuhutubu katika kikao hiki ili kutoa mwelekeo wa taifa siku chache tu kabla baada ya kuapishwa kwa rais na wale wabunge pia kuapishwa siku ya leo, ndio rais anatarajiwa kufika hapa. Tunafahamisha kwamba na wale ambao wanaandaa shughuli hii ni kwamba huenda rais akaja hapo mwendo wa saa 8 ama saa 8 unusu pale ambapo wanatarajiwa kufika. Ni shughuli tu kadhaa zinaendelea katika uwanja huu ama katika barabara hii, lango kuu la kuingia katika majengo haya ya bunge. Kwani ukiangalia utaona kwamba pale nyuma yangu kuna lile pazia ambapo ulitengenezwa pale ambapo rais atakuja atakaa pale juu, kisha baadaye kwa hapa kutakuwa na lile gwaride la wanajeshi ambao atakuja wakisimame hapa. Wakishasimama hapa, rais naye atakuwa amesimama pale katika jukwaa lile unaloliona pale kwenye lango kuu. Alafu akitoka hapo atakuja kukagua hili gwaride ambalo litakuwa limeandaliwa na wanajeshi kutoka kikosi cha wanahewa ambao watakuja wasimame hapa, kisha atakagua gwaride hili. Ni kwa nini shughuli hii ni muhimu? Ni kwa sababu hiki ni kikao cha kwanza cha bunge ambacho Rais William Ruto anakagua cha kwanza, anafanyiwa hafla hii, kumaanisha kwamba hiki ni kikao chake cha kwanza cha pamoja. Kumbuka kwamba wabunge wa lile bunge kuu la kitaifa na wale wengine wa seneti watakuja pamoja siku ya leo. Mambo mengi tu yanasubiriwa kufanyika siku ya leo katika sehemu hii pale ambapo pia tarajia kwamba baada ya kukagua gwaride rais ataweza kufululiza moja kwa moja hadi mle ndani ambapo ataungana pamoja na wabunge wengine pamoja pia vile vile na maseneta pale ambapo atawahutubia. Na kati ya mambo ambayo anatarajiwa kuzungumza, rais anatarajiwa kuzungumza siku ya leo ni likiwa lile jambo ambalo ni pengine swala la uchumi, pengine kilimo na mambo mengine kama yale. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo rais anatarajiwa kuzungumza siku ya leo, na ikiwemo ni kwamba rais ameingia kwa serikali wakati ambapo uchumi umeenda chini sana. Vile vile tumeweza kushuhudia katika kaunti nyingi shida ama ile tatizo la ukame limekuwa likiyakumba mataifa kadhaa. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Rais William Ruto anatarajiwa kupa kipaumbele siku ya leo. Vile vile pengine itakumbuka kwamba huenda akazungumzia kuhusiana na wale mawaziri ambao waliweza kuteua siku moja tu iliyopita. Kwa hivyo ataweza kuzungumzia masuala kama hayo, pengine yale ya mawaziri ambao waliweza kuwateua, na pengine unakumbuka kwamba baada ya mawaziri hao basi kuteuliwa watakuwa wakienda katika bunge hili kupigwa msasa. Huenda pengine akazungumzia jambo kama hilo ama kuwafahamisha wale wabunge pengine kuhusiana na mambo kama hayo. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatarajiwa kufanyika katika sehemu hii ama katika majengo haya makubwa ya bunge la kitaifa pamoja na bunge lile la seneti. Kwako studioni, Lamek.